Katika yote. Hili ni andiko Paulo anajaribu kutranslate ili mtu aweze kufahamu maana ya maneno ya Yesu alikuwa anayazungumza. Na ili umuelewe Paulo pale amekutajia zile vitu ambazo zinatakikana kufanyika ili uzaliwe upya. Ametaja mwili, ametaja imani na akataja roho katika tumaini moja. Utaelewa vipi haya maneno? Kwanza, ukisoma Quran sura ya 30 aya 30, namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, elekeza uso wako katika dini iliyo sawa sawa, ndilo umbile lako wewe mwanadamu. Na umbilo hili ndilo limeumbwa katika njia ya dini ya Kiislamu. Sasa jiulize swali, hiyo aya ilimaanisha nini? Na maneno haya Paulo ameyagusa na kule kuzaliwa kwa Yesu inamaanisha nini? Point inakuja. Wewe kwanza mwanadamu unapoamka kwa kitanda asubuhi, viungo vyote vya mwili wako vinajisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, vinatii amri ya Mwenyezi Mungu. Huo ndio ubatizo wa kwanza. Macho yatafunguka, utaweza kuona, pua linanusa, unasikiliza, kinywa kinafunguka, utazungumza, ulimi umelainika pale, una mate ya kuuandaa usikauke kwenye mdomo. Na pia appetite inakuja vile vile, ukipata chochote pale pale utaweza kukimeza. Hiyo ni kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kila kiungo na sehemu yake kinajisalimisha kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mdomo unaruhusiwa kuzungumza, kumsabihi Mwenyezi Mungu, kumtaja Mwenyezi Mungu, na vile vile umeruhusiwa kuleta amani kwa kuzungumza maneno mazuri, na vile vile ukakula chakula kwa afya yako wewe msikilizaji. Mdomo ukikataa ukamuasi Mwenyezi Mungu unakuwa kafir ukikataa kula. Lakini hakuna siku utapata mdomo umekataa kula ila kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapotaka jambo linafanyika pale pale. Masikio nayo yanakuwa ya kusikiliza, na vile vile kuna vitu vingine viwili, kuna mikono ina kazi yake na miguu, na kuna haja ndogo na haja kubwa. Kama moja katika hizi mbili ikakataa kutoka, basi unaingia taabani. Kwa hivyo kiwiliwili chako kikiwa kinakubali kufanya kazi 100%, basi we rudisha shukurani kwa Mwenyezi Mungu, sema alhamdulillah ala neema tulu Islam. Nashukuru kwa neema hizi kwa kuwa Muislamu nikaweza kuelewa namna body system yangu inafanya kazi. Kwa hivyo kwanza, ubatizo wa kwanza ni mwili wako wote 100% kukubali amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ubatizo wa kwanza. Na vile vile akili zikawa zinaendesha system namna alipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo wewe hauwezi kutambua hilo. Ebu mtizame tu mtu alikula food poison, amepatikana na matatizo kidogo kwa tumbo, namna anavyokimbia, sijui niende nilete fragile, sijui niende kwa daktari, sijui ninunue dawa gani. Kile ni kionjo kidogo kinakuonesha namna Mwenyezi Mungu anafanya kazi yake Kwa mwili wako, na huo ndio Uislamu. Kwa hivyo kabla tujaingia katika jambo lingine lolote, tushapata system ya mwili wako. We hujakiri wala hujatamka. Kwanza mwili wako 100% umejisalimisha kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa muda wangu umekatika wallahi, na hata sijafanya chochote, sijafika popote. Inshallah tutakomea hapo. Mada hii si ya kuisha leo, tutaendelea next week panapo majaliwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nilikuwa nimefika kwa andiko la Odhiambo 16:15 kitabu cha Marko, lakini sitalisoma na haina haja ya kuharakisha, maanake tunafundisha. Sehemu imebaki tutamaliza next week inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Sisema hujafanya chochote, manake mimi kama Ramla Abdi, wasikilizaji kwa ujumla wanajua ni mengi ambayo umefanya, ni mengi ambayo umewafunza siku ya leo Sheikh wetu Ismail Ofwale. Bila shaka mpenzi msikilizaji, nakushukuru sana kwa kuichagua na kuendelea kuitegea 95.0 IQRAFM, idhaa iliyo tofauti, idhaa inakupenda kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Dakika zikiwa mbili tu zimesalia kabla kutimia saa 6, atachukua mapumziko mafupi ili kuweza kupokea muhtasari wa habari timiapo saa 6 kamili. Lakini usiende mbali, manake tutarudi katika awamu ya pili ya kipindi Dini ya Haki, ambapo utapata fursa yako kama msikilizaji kuweza kuuliza swali ama maswali ikiwa ni ndani ya mada siku ya leo. Mada ya leo ilikuwa ubatizo ama baptism kwa lugha ya Kimombo, ikiwa ni part 1 ama sehemu ya kwanza.
Ubatizo.
Pote pale ulipo, usiende mbali.